Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kuwa hapa siku hii ya leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niongea naitwa Ali Amini Abdul, katibu wa chama cha soka mkoa wa Kagera na msimamizi wa kituo. Kama mnavyoelewa na mnavyojua, kesho tuna mechi kati ya Kagera Sugar wenyeji na timu ya Simba Sports Club kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hapa pembeni kwangu, kulia kwangu, kuna timu kocha wa timu ya Simba na mwakilishi wa wachezaji captain. Watatuelezea ni jinsi gani walivyojipanga katika mchezo wao wa kesho kukabiliana na timu ya Kagera Sugar. Team kocha, you are welcome to talk with this guy. You are welcome. Okay.
Good morning to members of the media. I think welcome in this beautiful city. Our preparations have started with the recovery session yesterday, and today we'll get a face of the field, and we're ready for the match. Yeah, we've heard the history here that last season, even though Chasambi scored the first goal, they equalized with a corner kick, and Simba dropped points here last season. And I think in the last 6 seasons, I'm not sure if we've only won once. And very tough place to come, and you know they coached by a very good coach. You know you can see they've got a clear identity about the way they play football. They build up from the back. They push their fullbacks high. They're quite an interesting team when you analyze them. So definitely won't be an easy game. We really respect them a lot. We respect history a lot, but once the whistle starts, all of that falls out the window. It's 11 against 11, and we'll do our best to get the 3 points. And in saying that, a huge compliment to the technical team and you know how they've set things up, and I have a huge respect for them when you see them, when you watch them play. And of course, the results have been very close in recent times. I think 3 draws, 1 loss against Azam, and 1 win in the last 5. And that shows that they're on the right track. But tomorrow it's up to us to respect them, to give them the necessary respect, but to impose ourselves on the game. Valentin Nouma has picked up a knock. He missed the traveling squad with an injury. He's having the necessary checkup today with the medical team, and we'll see just in relation to his availability for the next game. But other than that, we full strength. Yeah, it's you know, we just played Sfaxien, a very intense match. We've got Kagera today, 2 days later after the Ken Gold match. In 2 days after this, we again have a match against JKT. So it's a lot of matches, and if we can keep players fresh, you know, or no player can play all 5 of these matches in such short space of time, 90 minutes full. And we've done our planning, you know, just in relation to how we manage this period to be able to try to get maximum points. That's it. And then, of course, try to put the best player on the pitch. Like I said, if we can put a player that's probably more fresh than the other, we will go with him. But of course, the team is the most important. Can we put a clear structured team in relation to how we want to play? And we'll make the selections and we'll make substitutions accordingly. Not always the best for fans that want you to play with the same team for 90 minutes. And but we have to think about the next match, and we think about the result, number one, and then think about the next match.
Okay, thank you. Okay, ready. Jitambulishe na kwa jina.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho kwa wakabili wapinzani wetu, na maandalizi yote yamekamilika Tunasubiri muda tu na siku ya game tuweze kukamilisha kazi. Ndio maana nikasema kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa sababu tupo tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote. Mpinzani kati atakapokuja na sisi ndio tutakavyompokea. Nikasema kwamba tupo tayari na maandalizi yameshakamilika.
Ali, miongoni mwa vitu ambavyo wewe unaweza ukawa unaufahamu kwa sababu umekaa kwa muda mrefu kwenye timu ya Simba, uwanja wa Kaitaba umekuwa ukitajwa pia kwenu kama ni miongoni mwa viwanja vigumu, hasa lile eneo la kuchezea. Kwako inawapa tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi sidhani kama ni kiwanja kigumu kwa sababu tumeshapata matokeo mazuri, lakini pia tumeshapata matokeo mabaya na viwanja vingi pia huwa imeshatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo sidhani kama ni kiwanja kigumu sana, lakini kwa kifupi tu si tupo tayari kupambania pointi 3.
Haya,
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao unatarajia kwenda kushuhudia mchezo wa kesho.
Neno kwa mashabiki, mimi naomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waje wapate furaha ambayo sisi tumewaandalia. Tunaahidi pointi 3 na tunaahidi ushindi.
Nashukuru.
Basi sawa.
Yeah.